So ni aje watu wangu, leo nimeamua kuwapatia kitu tofauti na what I've been giving you apart from comedy. Niko na something else. Kuna jamaa ambaye nimepatana na yeye, my friend actually, na nataka kumuuliza maswali kadhaa kuhusu love, affairs, mapenzi, mapenzi sana sana. Tuone what he believe in na what he don't believe in kuhusu mapenzi. So enjoy. Ni aje?
Poa sana.
So nataka uambie mtazamaji wangu majina yako kamili na unafanya nini kwa sasa, what you do for a living.
Mi naitwa Francis Mungai na kwa sasa mimi ni mwalimu nafunza.
Ya, wewe ni mwalimu.
Naam.
So as a teacher, do you believe in existence of love? Unaamini kuna mapenzi?
Okay. Mimi chenye naweza nikasema kama mwalimu, I believe there is love.
You believe there is love.
Eh.
Kama you believe there is love, then wanasema love, the definition of love, yeah, ni tofauti ukiuliza mtu mmoja ama mwingine. Their definition will be different. Sasa nataka nisikie your definition of love. Kulingana na wewe mapenzi ni nini?
Okay. Mimi chenye naweza sema love is, mi naweza nikasema mapenzi ni strong emotion yenye inakuwa ndani ya mtu, you feel you are attracted to someone. So ni jambo, ni kitu inaingia ndani ya mtu, ndani ya roho, unasikia you want this, you want this, na unapenda huyu. It is a strong, strong belief, strong love towards something.
So kama love ni the emotion yenye unasikia kwa mtu mwingine, do you think unaweza kuwa na hiyo strong feeling toward mtu wa your same gender? Kama wewe you are a man, do you think it can happen ukuwe na feelings towards a man?
Mi kidogo naweza nikasema, unajua ukiangalia kutoka kitambo, hata Mungu alipoumba Adam na Eve, aliumba different genders. Hii ingine ni watu wanajiletea. Either kuna chenye anatumia, naweza kuwa maybe huyo mtu anatumia dawa za kulevya. Hizo dawa zinamuonyesha hata mwanaume mwenzake pia anaweza akamvutia, ama background tuseme maybe hata kwao ndivyo amekutilia nini, but I don't believe that there is a love toward the same gender.
Okay.
I only believe to the opposite.
So mimi naweza kuambia if nikasema wale watu wana the way umesema that love inafaa kuwa between watu wa gender tofauti. Mimi nikasema, for example, unasema hivyo because you believe in love due to mambo na the sex and what have you, yenye ni hiyo ya the woman man, but how wenye, for example, they are doing the boy boy relationship, maybe they are not into it, into sex, they are into feelings. Ndio maana nikauliza, ulisema ni feelings, yeah? If ni feelings, is it, see, it is okay to feel someone, either ni your gender ama si your gender, as long as it is the feeling, feeling comfortable wakati uko na yeye, the person is supporting your ideas, the person is comfortable wakati mko na yeye. So don't you think it's more about the feelings rather than hiyo mambo na sex and what have you?
Okay, kwanza kabisa naweza nikasema wakati unavutiwa na mtu of the same gender, maybe kunalingana na how you are relating. Inaweza ikakuwa huyo mtu maybe it is your friend na you enjoy the time you are together, but I don't think that is, hiyo tu ni ile relationship, it is not a love.
It's not allowed.
For me, that is my opinion, venye tu mi naona.
Okay.
Lakini wakati unapenda msichana, kama wewe ni mwanamume, kama wewe ni mvulana unapenda mwana msichana kidogo, mi naona hiyo ndio about love, kwa sababu love, you are attracted first to that someone, hata kama inafika mahali mnaweza hata mkaoana, lakini wanaume wataoana kweli? So that is just a relationship like friendship.
Okay. There's this point umeraise, wanaume wataoana kweli? I would say, I'm not saying, I want to bring a question that they can marry. If they maybe they can marry, yeah, Because hiyo yako, not hiyo yako, the straight one inamaanisha you are marrying maybe to get kids. Ndio unajaribu kusema ya men and a man and a man hawezi pata watoto, a woman and a woman hawezi wapata watoto. But if they are marrying for love, they can even adopt kids, yeah, na bado watakuwa complete.
Sasa hiyo nayo, okay. Umesema vizuri kama it is for marriage, you have said even a man and a man can do it, but they cannot raise a child. They cannot brought a child.
Yeah, they cannot give birth into a child.
Eh, lakini wanaweza wakaadapt.
Yeah. Yeah.
Sasa nani atakuwa mama, nani atakuwa baba?
Yeah, the point, my point is not that hakutakuwa na baba. My point is mzazi wa mtoto ama the baba is not all about nani alizaa mtoto, it's all about nani ame bring up the child. Kwa sababu hata hapa nje kuna watoto wengi wenye walizaliwa na mababa zao na mababa zao wamewatupa, hao watoto wakalelewa na baba wengine ambao either wamewa adopt ama any other way yenye iliwafanya wawe baba zao. And these kids wanajua hawa baba wa kuwalea ndio their fathers, not those who gave birth into them. So that is why I'm saying even if gays adopt a child, they can be good parents as long as watakuwa responsible for their kids. It's not a matter of nani alikuzaa. So what do you say about that now?
Mi chenye naweza nikasema, ukiangalia vizuri mtoto anataka love from the both parents. Anataka love ya mama, akuwa amelelewa na mama, love ya baba. Lakini hata huyu mtoto akiwa mkubwa, kuna siku moja atakuwa ataona kuna kitu alimiss. Tena kuna zile morals. Mama anaweza funza mtoto naye baba hawezi akamfunza. Kwa hivyo wakati analelewa na baba wawili, kuna some morals hatapata huyu mtoto.
Okay. So nimeona umeegemea sana upande wa the gay. Kuna upande pia wa wale wanawake ambao wanaoa wanawake. So in that side also utasema watoto watapata zile morals from their mothers, lakini watakosa za baba ama za father figure. That is what you want to mean.
Mi nataka kusupport love ile ya baba na mama.
Not any other.
Hiyo ingine hakuna. Kuna kitu bado, kama ni mpande wa mama, kuna kitu atarusi ya baba. Kama ni wakati wa baba wawili, kuna kitu atarusi ya mama.
Okay. So to cut that story short, niende kwa swali nyingine.
No.
So ulisema you believe in love. Yourself, are you dating?
Ah, okay, swali gumu kweli.
Well, are you thinking about it?
Okay, saizi ukweli I am dating.
You have been dating.
I've been dating.
Yeah, and can you unaweza disclose for how long ama hiyo ni siri yako? Muda upi? Ama utajiekea hiyo?
Ah, sio siri sana lakini naweza tu nikasema sijaenda sana, sina experience hiyo kubwa, lakini ndio tu mwanzo mwanzo wa ngoma.
Okay. So kuna watu wanasema kuwa hakuna mwanaume Ha-Cheat, and I also believe in that. Myself, I believe in that. So hili swali nitarephrase in a way that inaonyesha I support that. So I want to ask you, apart from your main chick, how many side chicks do you have? Because inaonekana ni lazima.
Ah, mi naweza sema si lazima.
Si lazima.
Kunalingana kama yule mko na yeye anakupea chenye kila kitu chenye unataka. Na tena ikuwe, ndio maana wanaume wanaambiwa ukitafuta yule unatafuta, tafuta mtu ambaye ni kitu hata wewe ukiangalia unafurahia, you enjoy. Juu ukiangalia for example, wanaume wengi wanaangalia ako na kazi na maybe hata sura yake haivutii. Unapata wanaume kama hao ndio alimtaka juu ya pesa, lakini anaona kengine karibu na hapo nje, lazima akafuatilie fuatilie, huyu ako na nyumba ni wasaidiane. Lakini wakati umepata ambaye anakupendeza, yani sura yake inavutia, kwa hivyo ni vigumu sana uanze kufikiria mambo ya side chick.
Okay, so kuna mahali umetaja about the looks of a girl. So ndo nataka nikuulize the next question. Wewe wakati ulichagua mpenzi wako, ni nini uliangalia? Ama wakati unachagua mtu ambaye unataka kudate, ni sifa gani unaangalia hasa? Kwa sababu nimesikia wewe umesema kuna wenye wanaangalia pesa, wanaacha nini. So wewe mwenyewe unaangalia nini? Tupe vitu vitatu ambavyo you consider.
Mwanzo kabisa ni vizuri kwanza uangalie roho. Ukiangalia roho yake venye iko ni nzuri.
Kitu cha pili ni vizuri uangalie maadili yake, mienendo yake, background, respect yake na kila kitu kingine. Wanaume tunakosea, hatuangalii nini?
Nini?
Sura. Ukitaka ukae na bibi yako vizuri, una enjoy, hamchezi, angalia hata sura.
Okay, so kiasi niingize swali fulani hapo. So kuna mtu najua somewhere aliniambia alioa mwanamke ambaye watu walikuwa wanamwambia anakaa sura mbaya, but it made him aishi na huyo mwanamke kwa uzuri na bila kusumbuliwa na watu wengine. Yeye akasema ukioa mwanamke mrembo it will be like a war with other men. So wewe unaambia watu waoe mwanamke ambaye ana sura inavutia. Hauoni kutakuwa na hiyo changamoto ya kubishana na wanaume wengine, kwa sababu kitu kizuri chavutia, lakini kibaya chaweza kuwa chako peke yako? Unajua ni ina hiyo natural security ambayo yeah, so
Ukweli kizuri cha jiuza, kibaya chajitembeza, lakini hapo pia niseme kunalingana na ile maadili na malezi ambayo ameshapokea huyu msichana ambaye unaoa.
okay.
Mwanzo kama yeye ako na ile self dignity yake, ni ngumu sana hata achokozwe. Unajua wanachokozwa, si kusema ati hao wako na sura sijui na kaje hawezi wakachokozwa. Pia wao kuna wenye wanaona ni warembo. Unajua kila mtu kuna chenye kinampendeza.
Yeah.
Kwa hivyo si kusema ati umeoa huyu, wewe kwako unaona ni sura mbaya, lakini kwa mwingine anaona ni sura nzuri kwake.
Sura nzuri.
Na
Okay, sawa sawa. So niambie vitu viwili ambavyo mpenzi wako akakufanyia huwezi msamehe. Vitu viwili ambavyo akafanya, there'll be no room for forgiveness.
Wah. Okay, kimoja. Unajua hiyo nayo ni ngori kidogo. Lazima tu
Ah, hapakosi yale unamwambia, hata yeye unamwambia mwenyewe hili ukifanya.
Mwanzo ni unajua wakati mwingine mtu anakuwa na hamaki ile ya kutaka huyu msichana wake. Kwanza mwanzo kabisa wakati mmejuana tu hivi, unamwambia akutembelee mahali, unaona. Alafu hiyo siku unakuwa umejiandaa vizuri, umejipanga, mara tu anakuambia hataweza kukuja, na ulikuwa umejipanga kwanza ni first meet. Hiyo mi mwanzo nakumbukanga ukweli.
Hiyo huwezi
Hiyo siwezi, hiyo si.
hiyo inahusiana tu na history nyingine, unatumia fare, anakula anakosa kukuja. So wewe pia watu wakula fare hauwezi samehe. Haya, la pili ambalo huwezi samehe.
La pili ambalo mimi siwezi nikamsamehea ni siku moja aliniambia ati anaweza akaniacha naende kwa mtu mwingine. Yaani aliniambia tu hiyo maneno iliniudhi mimi kwangu. Yaani unajua kukosangi watu wakiwa pamoja kuna ile.
Yeah. So hilo hata kama mko pamoja, hilo hukumsamehe.
Kwa sababu mimi nampenda,
Lakini unaye, lakini hilo halijakutoka akilini.
haiwezi kanitoka, lakini mwanzo kabisa lazima nikae nikumbuka hiyo
Okay. Okay. So maneno in short ni maneno, akasema maneno ya kuudhi, hayo pia hauwezi samehe, hata kama utaishi naye kwa mapenzi hauwezi yasahau.
maneno.
Yeah, sawa sawa. So do you believe you can date several girls at a time? Sisemi unataka ama unafanya, lakini unaamini kungekuwa tukapewa ruhusa, ruhusa ipo, lakini unaamini unaweza mwenyewe, una huo uwezo?
Hiyo kwa wanaume wote wana uwezo. All men are monogamous. Mwanzo nikwambie. Lakini kunalingana na dignity yako na venye unajihandle yourself. Mwanzo kudate wanawake, unaweza date hata wengi zaidi. Bora tu unajua what you are doing, unacheza kama wewe.
Okay. So is your current, huyo wako wa sahi ni wa kwanza ama tangu dating ama ushakuwa na wengine hapo mbeleni?
Okay. Si unaelewa tu kawaida, kuna ile mtu anaanzia primary, uko na kasichana haka, unaingia secondary, kuna kenye tu kana kupendeza tena, unatoka hapo unaingia hapa. So siwezi nikasema ati alikuwa kwanza.
Okay. So wanasema you go unapita steps. So wewe umekanyanga steps nyingi. Okay. What do you think ama what is your take? Unaweza sema aje kuhusu mahusiano na ngono, relationship na sex?
Lazima ziwe pamoja ndio kama relationship iendelee ama mapenzi yawe, ama ngono inaweza kuwa haipo na mapenzi yawe?
Okay, mi nasema zote zinaenda sambamba. Kwa sababu mwanzo ukiambiwa de msichana wako hana, mi najua wanaume, hakuna mwanamume atamfuata. Kweli, ukisikia hana ama na shida kule, huwezi ukasema ulipenda roho ati umpendi, ati juu unampenda roho hata kama kule. Ah, lazima kila kitu ikuwe shwari.
Okay, yeah. Hilo pia nakubaliana nawe kwa sababu kama if it's not all about it, then mtu akicheat watu hangekuwa naumia. Ingekuwa basi kama ngono haina issue, then hata mtu akicheat you are like, si ngono haina issue, so ingekuwa inauma basi. Kama inauma, then ni ukweli yanaendana. Then unaweza oa dem ambaye umepatana naye kwa klabu na bar?
Mimi mwanzo siwezi,
Reason?
kwa sababu mwanzo unasikia aliye juu na aliye chini, yule ako chini anaweza akavuta yule ako juu haraka sana. Tena huyu mtu amezoea anasa, amezoea raha, akikuja kwako tu ataanza tu usiku anatoka anaenda, amezoea mambo ya usiku. Kwa hivyo mimi siwezi.
So si rahisi. Huyo unasema wa bar, yeye ni kama wild animal, akae kichakani. Domestic animal ni huyo anakaa nyumbani. Sawa sawa. So tukimalizia, kuna hii issue imekuwa ikionekana sana kwenye social media ya watoto, sana sana wasichana, kupiga picha wakiwa wamevaa nguo wanaonyesha uchi, nguo fupi sana. So unaona kama hili limesababishwa na teknolojia ama irresponsibility ya wazazi? So is it the parents ama technology? Ni nini hasa inachangia sana?
Mwanzo teknolojia na pia malezi ya wazazi zote zinahusikana pale. Mwanzo malezi ya mzazi, juu kama mzazi anapatia huyu mtoto wake simu, kuna vitu vingi vya kiteknolojia kwa sasa, kuna simu nini. Kama hamuelekezi ukamwonyesha hili si nzuri, hili si nzuri, hili ni mbaya, hili ni nzuri, mwanzo huyo mtoto pia unapata hata wazazi wenyewe wananunulia watoto wao mavazi haya tu mafupi tangu utotoni. Huyo mtoto amelelewa kama ni msichana, akijua haya mavazi mafupi mafupi. Kwa hivyo hata ifikapo huo wakati wake wa ukubwani pia utapata ya mwenendo tu ni ule ule. Unajua mtoto hufuata hutazama kisogo cha nina.
Yeah. So unasema sana sana nimeona umeelekeza huo mzigo kwa wazazi. Wazazi ndo sana wanachangia kwa sababu wao ndo wanaleta hii teknolojia kwa watoto, ndo umesema wanawanunulia simu na ndo wanunuliwa vifaa kama nguo.
Kama ni TV,
Yeah, so
kama ni hizo TV wanaweka hizo nini chafu chafu, wanaona pamoja.
yeah. Okay. So asante sana. Tukimalizia, utamwambia nini mtazamaji wangu hapa?
Mimi chenye naweza nikapenda kuambia watazamaji ni vizuri pia tujue maadili mema na tujue the true love. Penda bibi yako, penda bwana yako vizuri, na si vizuri kumchezea wenyewe. Na ile mambo tumesema tuangalie, tuangalie, tuyazingatie, angalia roho, pia usisahau kuangalia sura.
Asante.
Zote zinarandana.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Umesikia ambavyo rafiki yangu amesema. Najua pia wengine wana maoni tofauti, lakini that is his ideas, his opinions, na pia yangu nimeweka yale nimeweza. So if at all this kind of a conversation ama this kind of an interview imewabamba, unaweza comment hapo ndo nijue ama we can plan to have more. Yeah, na kama pia imewabore, you are free to comment. Yeah, so like, share na subscribe. Asante sana.